Amina. Bwana Yesu asifiwe. Wiki hii tumekuwa tukijifunza kwa habari ya kumtumikia Mungu, na kichwa chetu cha somo kimekuwa kwamba wakati wa kumtumikia Mungu ni sasa. Wakati wa kumtumikia Mungu ni sasa. Ninaomba turudi kwenye ule mstari wetu wa msingi, Injili ya Yohana sura ya 9 mstari wa 4. Injili ya Yohana sura ya 9 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadam ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadam ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndilo limekuwa neno ambalo tumekuwa tukitembea nalo. Baba, ninakushukuru. Ni mchana mwingine tena niko madhabahuni pako Bwana. Asante Roho Mtakatifu kwamba uko pamoja nami tunapoenda kunena habari zako kwa bali namna gani tukutumikie. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu siku ya leo tena una namna nyingine unavyokwenda kutufundisha. Tupe kukuelewa. Tupe kukuelewa unaposema nasi. Na zaidi Bwana, tusaidie kuwa watendaji wa neno lako. Ninakushukuru Roho Mtakatifu kwa sababu unakwenda kunitumia kama chombo tu ukisema na kanisa lako kwa utukufu wa jina lako. Amen. Amina. Tumekuwa tukikumbushana kwamba ni muhimu watu wa Mungu tuamke tumtumikie sasa. Na tukawa tunaangalia kwamba kila mmoja lipo kusudi ambalo kwalo Mungu amekuleta hapa duniani, amekuleta hapa Mbeya, amekuleta hapa THM, ambalo unapaswa kulitambua, ambalo unapaswa kulisimamia na unatakiwa kulitumikia. Hayupo mwingine ambaye atafanya. Kila mmoja yuko unique. Kuna kitu cha pekee Mungu ameachilia ndani mwako, kwa hiyo lazima utumike. Lakini tukakumbushana kwa habari ya muda, kama neno ambalo linatuambia kwamba tumtumikie Mungu madam ni mchana. Tukakumbushana kwamba usiku na mambo mengi. Usiku inaweza ikawa ni kama afya pia. Afya ikiwa na mgogoro huwezi ukatumika, lakini bado kuna kuondoka duniani. Wakati wowote unaweza ukaondoka duniani. Utaondoka hujatumika mbele za Bwana. Utakwenda kumwambia nini Mungu? Utamuonyesha nini? Lakini bado kunaweza kukajitokeza chochote kile. Hicho kikawa ni kizuizi cha wewe kukufanya usitumike. Sasa usipange kwamba nitafanya kesho, kesho kutwa. Tumika sasa, alimradi unapumua, Bwana amekupa nafasi. Lakini tukakumbushana kwamba kuna tuzo. Kuna tuzo. Ipo siku ambapo tutakuwa mbele ya Bwana Yesu kwa ajili ya kupita ili kazi zetu ziweze kupimwa. Zikishapimwa kutokana na vile viwango vya ubora, kila mmoja atapewa thawabu yake. Sasa tukakumbushana kwamba lazima tufanye kazi kwa uaminifu, tufanye kwa bidii, tufanye kwa kujitoa, tukiwa na nia thabiti. Usifanye ili uonekane na mwanadamu, usifanye ili kumpendeza mtu, na usifanye alimradi ukijua kwamba sinamfanyia fulani tu. Lakini tukakumbushana ya kwamba lolote tulifanyalo tulifanye kama kwa Bwana, wala si kwa mwanadamu. Hayo ni mambo makubwa ya muhimu. Lakini katika semina nzima Jumatano tulikumbushwa kwa habari ya kutimiza wajibu, kila mmoja atimize wajibu wake, na tuliweza kumwona Debora na Yaeli walivyotimiza wajibu wao. Na siku iliyofuata tukajifunza kwa habari ya kuonyesha upendo wetu kwa Mungu kupitia kumtumikia Mungu. Tukaona yule mwanamke ambaye alijitoa kumpaka mafuta Bwana Yesu, lakini tukakumbushana jinsi ambavyo Yesu anataka tuambie watu wengine habari njema na tuonyeshe ukarimu na upendo kwa watu wengine. Na siku ya tatu ambayo ilikuwa ni siku ya Ijumaa, tulikuwa tunajifunza kwa habari namna ambavyo tunaweza tukamtumikia Mungu hata katika mazingira ambayo tunayaona hayaeleweki, lakini bado katika mazingira hayo Mungu anatutegemea kusimama. Na tukaona kwamba kitu kitakachotusaidia ni kudumu katika maombi.
Tusikate tamaa katika kuomba. Tulijifunza kwa habari ya Ana binti Fanueli ambaye aliomba miaka 84. Anaomba kwa habari ya ujio wa Bwana Yesu. Miaka 84 sio kitu kidogo. Kwa hiyo hiyo ikutie moyo, tusikate tamaa kuombea mambo yetu. Hata kama unaliona jambo limechelewa, endelea, endelea, endelea. Huyu alidumu, alikuwa anaomba, anafunga, anaomba. Hatimaye Yesu anakuja, anapatikana, na alipatikana kupitia Bikira Mariamu. Aliwezaje Mariamu? Yale maombi ya Ana bin Fanueli yalimwezesha Mariamu kuweza kukubaliana na mpango wa Mungu wa kuruhusu atumike kumleta Bwana Yesu. Hakikuwa kitu kirahisi. Sasa leo kitu ambacho tunakwenda kuangalia, tunaendelea na somo hilo, lakini tunakwenda kuangalia mambo yatakayofanya utumishi wangu na wako ukubalike mbele za Mungu. Tutakwenda kuangalia mambo mawili. Ni mambo gani yatakayotusaidia, yatakayofanya utumishi wetu uweze kukubalika mbele za Mungu? Hatutaki tutumike tu alimradi, lakini utumishi wetu uweze kukubalika mbele za Mungu. Naomba tuende katika Timotheo wa pili. Timotheo wa pili sura ya 2. Tutasoma ule mstari wa 20 mpaka wa 21. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 20 mpaka wa 21. Neno la Mungu linasema, basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo. Vingine vina heshima, vingine havina. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona jinsi ambavyo inaelezwa kwa habari ya nyumba. Tunaambiwa katika nyumba kubwa vipo vyombo vya aina mbalimbali. Vipo vyombo vya dhahabu, vipo vyombo vya fedha, vipo vyombo vya mti, vipo vyombo vya udongo. Kwa hiyo naomba pata picha kidogo kwenye lile kabati lako na pale jikoni. Hata wanaume huwa mnaviona vyombo vinavyotumika pale nyumbani. Vipo vya dhahabu, vipo vya fedha, vipo vya udongo, vipo vya mti. Yaani havifanani, sio vya aina moja, viko vya aina mbalimbali. Lakini ameongeza kwamba vipo vyenye heshima na visivyo na heshima. Huwezi ukalinganisha zulio, amini lile la kupigia deki lile. Linaitwaje lile? Dekio, ehe. Lile dekio, thamani ya dekio huwezi ukalilinganisha na sahani yako unayolia chakula. Lakini vyote ni vyombo vimo nyumbani mwako, si ndio eh? Kwa hiyo hiki kinaonekana kina heshima, hiki hakina heshima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huu ni mfano ambao tumepewa kwamba hebu turudi tuangalie kwamba kwenye nyumba kubwa kuna vyombo vya aina mbalimbali. Na hapa kanisani sisi wote ni vyombo. Yaani sisi wote ni vyombo. Mwambie mwenzako wewe ni chombo. Unajijua kwamba wewe ni chombo? Sasa muulize wewe ni chombo cha aina gani? Sasa kuna vyombo vya dhahabu, kuna vyombo vya fedha, kuna vyombo vya mti na kuna vyombo vya udongo. Lakini vyote ni vyombo vinahitajika. Lakini vipo vinavyopata heshima na visivyo na heshima. Vyote vipo. Sasa Biblia inatuambia kwamba vyote vinamfaa mwenye nyumba. Lakini ule mstari wa 21 anasema, basi ikiwa mtu amejitakasa, basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, Kilichosafishwa kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Sasa nataka niseme mle ndani, pamoja na kuwa na vyombo vya aina yote hiyo, chombo ambacho kitakufaa kutumia ni kile kilicho safi, kilichooshwa. Hicho ndicho kitakufaa kutumia, si ndio? Asubuhi unaamka unataka kunywa chai, kuna kikombe cha udongo, kuna kikombe cha bati, kuna kikombe cha plastiki. Niambie, utanywea tu kikombe cha udongo hata kama ni kichafu? Utasema kwa sababu hiki ndio cha thamani, natakiwa nikinywee. Lakini ukikishika hivi yani kinakutia kinyaa. Nje kichafu, ndani kichafu. Huwezi ukakinywea. Utakiweka pembeni. Utatumia, bora utumie hata hicho cha bati kinachoonekana kitakuunguza, lakini ni kisafi. Bora nitumie cha plastiki, lakini ni kisafi. Binafsi sipendi kunywea chombo cha plastiki chai, lakini siwezi nikanywea cha udongo ambacho ni kichafu. Kumbe basi, ili kifae kutumika chombo chochote kinatakiwa kiwe kisafi. Na sisi kama vyombo vya Mungu vya aina mbalimbali, ili ufae Bwana akutumie, unatakiwa kuwa safi. Ni lazima uwe safi ili Bwana aweze kukutumia. Yaani haijalishi wewe unajihesabu ni wa thamani kwa kiwango gani, lakini kama sio msafi mbele za Mungu, Mungu atakuweka pembeni, atatumia yule mwingine ambaye anaonekana wala sio wa maana. Kwa leo tunafundishana kwa habari ya vitu viwili. Cha kwanza utakatifu, cha pili utii. Cha kwanza utakatifu, cha pili utii. Hakuna mtu anayetaka vitu vichafu. Leo asubuhi kabla hamjaja, kila mmoja amejikagua, si ndio? Ulienda bafuni ukaoga, ukatafuta na nguo nzuri ukavaa. Na ndio maana hata jirani yako anajisikia ana amani kukaa na wewe. Lakini ungekuwa ulilala bila kuoga, mwingine ulikuwa jana ulikuwa unafanya kazi za kujenga, sijui kazi za kufanyaje, ukalala bila kuoga, na yamkini ukalala na zile nguo zako, asubuhi ukakurupuka hivyo hivyo ukaja, nani angejisikia amani ya kukaa na wewe? Hakuna mtu ambaye angejisikia amani ya kukaa na wewe. Sasa kama hiyo hatuwezi kujisikia amani, naomba niwaulize, Mungu anajisikia amani kuwatumia watu ambao sio watakatifu? Hawezi. Hawezi kujisikia amani. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 15. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 15. Neno la Mungu linasema, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Mungu wetu ni mtakatifu. Mungu wetu ni mtakatifu. Na kama ni mtakatifu, maana yake pia anahitaji ushirika na watu walio watakatifu. Atawatumia walio watakatifu. Haiwezekani Mungu aliye mtakatifu halafu akubali kutumikiwa na ambaye si mtakatifu. Mimi pale nyumbani kwangu, binti huwa anamwambia, we ukiamka sio unakurupuka tu unataka ukatuhudumie jikoni, hujanawa uso, hujafanya nini. Hapo ni mimi ni binadamu. Naambia hapana, haitakiwi kuwa hivyo. Sasa wewe niambie, umetoka huko ulikotoka, umeyafanya uliyoyafanya, unayajua uliyoyafanya, halafu asubuhi unasema ninakwenda kumtumikia Bwana. Alafu tunapataga wapi huo ujasiri wakati Mungu wetu ni mtakatifu? Alafu Mungu wetu yani hahitaji kuambiwa na mtu. Yeye anakuona, anaelewa, anajua njia zako, anajua nyendo zako.
Mchana wa leo anatafuta watu watakaomtumikia wakiwa watakatifu. Watakatifu ndani na nje. Kama ambavyo tunaosha kikombe ndani na nje, na sisi tuwe watakatifu. Amesema katika mwenendo wetu wote. Usichague maisha aina ya kwamba nikiwa hapa nitaishi hivi, nikiwa hapa nitaishi hivi. Anatutaka tuwe watakatifu katika mwenendo wetu wote. Kama hautaki kuwa mtakatifu, sahau kwa habari ya kutumiwa na Bwana. Utatumika ndio, lakini haitakubalika mbele za Bwana. Mungu hatakupa credit kwa sababu akikuangalia unatia kinyaa. Halafu sasa wewe unataka katika hali yako ya kutia kinyaa unataka umletee kitu kizuri. Hawezi akakipokea. Hawezi akakipokea kabisa. Kwa hiyo sasa tunakumbushana ili kwamba tusipoteze muda, lakini twende sambamba na vile ambavyo Bwana wetu anataka. Waibrania 12 mstari wa 14. Waibrania 12 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Hapa tumeambiwa tufanye bidii. Tufanye bidii katika kutafuta utakatifu. Inahitajika bidii. Kama ambavyo unachukua bidii ya kutafuta maji, ukatafuta sabuni, ukaoga, ukafua nguo zako za ndani, ukafua nguo zako za nje, umetumia bidii. Tafuta, fanya bidii kuwa na maisha matakatifu. Mungu hataki watu walegevu walegevu wanaingia tu kwenye dhambi kirahisi rahisi tu. Oh, niliteleza, niliteleza. We siku zote huwa uone hapa pana utelezi, ukajua namna ya kutembea kwenye utelezi? Hapana, kwa sababu kikawaida tu tunapotembea ukiona hapa pana rangi hii, hapa nisipoenda vizuri naweza nikaanguka, unakaza mguu. Wewe inakuwaje? Inakuwaje? Na wakati umeokoka, una na Roho Mtakatifu ndani yako, kwa nini kila siku unateleza unaanguka? Kwa nini kila siku? Hebu tuamue tuwe na bidii, tufanye bidii kutafuta utakatifu. Yesu amesema bila utakatifu watu wa Mungu hatutamuona. Sijui kama wewe umechagua kwamba mwisho wako usionane na Bwana Yesu. Kuna faida gani sasa ya kuja hapa kama mwisho wa siku usionane na Bwana Yesu? Hapana. Tunahitaji Bwana aonekane tangu sasa kwenye maisha yetu, na baadaye pia kwenye umilele tuwe na Bwana Yesu. Na leo ili Bwana awe na wewe, atembee na wewe, anahitaji utakatifu. Kwa hiyo tufanye bidii, hatutaki walegevu, tufanye bidii. Unajua kabisa kuna eneo ambalo bado linakupa shida. Biblia imetuambia kabisa sisi wenyewe tuweke kando kila mzigo na ile dhambi inayotuzinga kwa upesi. Unaijua, Waebrania 12:1, unaijua ni dhambi ipi inayokuzinga kwa upesi, ishughulikie, iweke kando, ili kwamba uweze kuwa katika hali ya maisha ya kumpendeza Mungu. Na tukisoma ile Warumi 12 mstari wa kwanza mpaka wa pili, Biblia imetuambia jinsi ambavyo tunatakiwa kuhakikisha tunaitoa mili yetu kuwa dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu. Tusifuatishe namna ya dunia hii. Angalia namna ya dunia hii ambayo unaona ndani yake haina kumpendeza Mungu. Usiifuatishe, bali ugeuzwe nia yako uweze kutambua ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Na mapenzi ya Mungu ni haya: Bwana anataka watakatifu. Bwana anataka watakatifu. Kwa hiyo chagua kuwa miongoni mwa watakatifu. Lakini katika Zaburi 16 mstari wa 3 anasema yeye anapendezwa na watakatifu walioko duniani. Anasema hao ndio bora, anapendezwa nao. Kumbe inawezekana kuishi maisha matakatifu duniani, inawezekana, na Mungu anapendezwa nao. Hebu chagua kuwa miongoni mwa watakaopendeza moyo wa Bwana. Anapokuangalia katika mazingira na changamoto ngumu, umeishi maisha matakatifu, Mungu ajisikie vema kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Alafu utasoma Waebrania 10 mstari wa 19 mpaka wa 22. Damu ya Yesu bado ipo, inanena mema, ipo kwa ajili ya kutusafisha, Ipo kwa ajili ya kututakasa. Jitakase kila leo, jitakase kila siku, ili ufae kuwa chombo kinachomfaa Bwana. Tunaviosha vyombo kila siku, kila siku tunaosha vyombo. Na wewe takaswa na damu ya Yesu kila siku, ili kwamba Bwana aone ya kwamba wewe unafaa kutumiwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Twende kwenye kipengele cha utii. Kipengele cha utii. Utii maana yake ni kutenda sawasawa na maelekezo uliopewa. Utii ni kutenda sawasawa na maelekezo uliopewa. Katika kumtumikia Mungu, Mungu anapendezwa na watu walio na utii. Walio na utii. Walio na utii kwake yeye Mungu, lakini pia walio na utii kwa viongozi. Walio na utii kwake yeye Mungu, lakini pia walio na utii kwa viongozi. Tunapokosa utii tunakuwa ni waasi. Tukikosa utii tunakuwa ni waasi. Na mwanzilishi wa uasi tunajua kabisa ni Lusifa. Kwa hiyo ukichagua kuwa na maisha ya uasi, maana yake kwa njia nyingine, japokuwa umesema mimi nampenda Yesu, nimempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, lakini kadri unavyoishi maisha ya uasi, maana yake wewe unampenda Lusifa, japokuwa hutaki kukiri kwa kinywa, lakini maisha, matendo na mwenendo vinaonyesha. Kwa hiyo watu wa Mungu, tuchague kuwa na maisha ya utii. Nikisoma katika Injili ya Mathayo, Mathayo sura ya 21 mstari wa 28 mpaka wa 31. Mathayo 21 mstari wa 28 mpaka wa 31. Biblia inasema, lakini mwaonaje? Mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Akamwendea yule wa kwanza akasema, mwanangu, leo nenda kafanye kazi katika shamba la mizabibu. Akajibu akasema, naenda bwana, asiende. Akamwendea yule wa pili akasema vile vile, naye akajibu akasema, sitaki. Baadaye akatubu akaenda. Je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye? Wakamwambia, ni yule wa pili. Basi Yesu akawaambia, amini nawaambieni, watoza ushuru na makahaba wanatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu anapendezwa na utii. Hapa ametoa mfano wa hawa watoto wawili. Kuna mmoja aliambiwa fanya hivi. Ameambiwa nenda kafanye kazi shambani. Akasema ndiyo baba, ninakwenda. Lakini hakwenda. Ila kuna mwingine alipokuwa ameambiwa alisema, baba sitaenda. Yamkini wakati ule alikuwa na sababu ambazo alifikiri ni za msingi. Lakini baadaye alipotafakari akaona hapana, baba ameniagiza niende shambani. Ngoja hizi kazi ambazo nilifikiri ni za maana au hiki ambacho nilifikiri nataka kukifanya, hebu nikiweke pembeni niende nikafanye kile ambacho baba anataka afanye. Ndipo hapa akauliza. Mwisho wa siku, maana ina maana baba alipoenda shamba alimkuta yule aliyesema naenda, hakuwa ameenda. Ila akashangaa na mkuta yule ambaye alikuwa amesema siendi, yule ndiyo yupo shambani. Nataka ujiulize, ni mambo mangapi Mungu amesema na wewe uyafanye na ukakubali ukasema ndiyo Bwana, mpaka leo hujayafanya? Ni maagizo mangapi Yesu amekupa ukasema ndiyo nitafanya, mpaka leo hujayafanya? Hiyo tunakosa utii mbele za Mungu. Watu wa Mungu, sio kwa sababu Mungu hatumuoni hapa kwa macho ya kibinadamu, lakini tujue kabisa ya kwamba Mungu wetu yuko katikati yetu, yuko pamoja nasi, halafu anakaa ndani mwetu. Mungu anatafuta watu waliowatii, wanaopendezwa na maagizo yake, walio tayari kufanya vile anavyowaagiza. Hao ndio anaowahitaji. Lakini tusiwe wepesi wa kuitikia tu tunamkubalia Mungu halafu baadaye hatufanyi. Tukifanya hivyo Mungu hapendezwi, au tukifanya vinginevyo Mungu hapendezwi. Tulikuwa na series za kujifunza kwa habari ya Sauli.
Tulimuona jinsi ambavyo Mungu alikuwa amemchagua Sauli akampaka mafuta awe mfalme, lakini ulipofika wakati amemwelekeza, nenda kauwe Waamaleki wote, nenda kauwe, teketeza na kila kitu, na mifugo na ng'ombe na kila kitu. Alipofanya kinyume na maelekezo ya Bwana, tunaona namna ambavyo Mungu alikasirishwa. Mungu hakupendezwa naye, na hiyo ikawa ni sababu iliyomgharimu ya kukosa ufalme huyu Sauli. Kwa hiyo ni kweli tumeokolewa, kama hatutakuwa watii, tujue kwamba Mungu wetu hajisikii vema kwa ajili yetu. Mungu anafurahishwa na watoto walio watii. Sisi ni watoto wa Mungu. Mungu anafurahishwa nasi tunapokuwa watii. Kwa hiyo katika ile Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 22 mpaka wa 23, Mungu anasema yeye anapendezwa na utii na wala sio sadaka. Anapendezwa na utii. Lakini nikisoma Injili ya Mathayo sura ya 7 mstari wa 21, Mathayo 7 mstari wa 21 anasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Yaani yeye anayefanya vile ambavyo Baba anataka. Tuchague kumpendeza Bwana, tuchague kuwa watii. Isaya 1 mstari wa 19 inasema tukiwa watii tutakula mema ya nchi. Tukikubali na kutii tutakula mema ya nchi. Kumbe kuna baraka zingine hapa duniani tunazikosa kwa sababu hatujawa watii mbele za Mungu. Na Yoshua naye aliambiwa, angalia ukatende sawa sawa na neno linavyosema. Katika ile Yoshua 1 alielekezwa atende sawa sawa na neno la Mungu. Na sisi dira yetu, kiongozi chetu ni neno la Mungu. Tafuta, angalia kutenda sawa sawa na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimalizie kwa habari ya kuwatii viongozi. Watu wa Mungu, Mungu ana utaratibu. Ana utaratibu, ameweka viongozi, watu wenye mamlaka juu yetu. Tuna viongozi kanisani, tuna viongozi makazini, tuna viongozi pia kwa serikali za mitaa mpaka viongozi wa kitaifa. Mungu anatutegemea kuwa ni watu walio na utii. Tukiwa na utii tutampendeza Mungu, lakini kama hatutakuwa na utii, tujue tunafanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu. Ninaomba tusome Tito 3 mstari wa kwanza. Tito 3 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, uwakumbushe watu kunyenyekea kwa wenye uwezo na mamlaka na kutii na kuwa tayari kwa kila kazi njema. Na mimi leo ninakukumbusha. Biblia imesema nikukumbushe. Uwakumbushe watu kunyenyekea kwa wenye uwezo na mamlaka na kutii na kuwa tayari kwa kila kazi njema. Nyumbani mwa Mungu wakati mwingine tumefanya kazi zimekuwa ngumu, na viongozi hata wa idara wakaona hata uongozi ni mzigo mzito, kwa sababu washirika hatujawa na utii. Tulipopewa maelekezo, tulipopewa maagizo, hatukuwa tayari kutii, hatukuwa tayari kutenda kama wanavyotuagiza. Biblia imesema tuwe watii kwa kila kazi njema. Kama atakwambia lililo kinyume na mapenzi ya Mungu, linalokupelekea kutenda dhambi, hapo kweli hutakiwi kutii, ila mweleze kwamba katika hili tutakuwa tunamkosea Mungu. Lakini ninaamini wamekuwa wakituelekeza katika kazi njema. Sasa leo Biblia inatuambia kwamba tunapashwa, ni wajibu wetu kutii. Tunakumbushana tutii. Tutii, na Mungu anapendezwa na walio na utii. Waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 13. Waraka wa kwanza wa Petro, Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 13, neno la Mungu linasema tiini kila kiamliwacho na watu kwa ajili ya Bwana. Unapotii ni kwa ajili ya Bwana, ikiwa ni mfalme kama mwenye cheo kikubwa. Tumeambiwa tutii kila kiamliwacho. Kwa hiyo tunakumbushana utii, maisha ya utii, huo ni Ukristo na huo ndio utakatifu wenyewe. Hatutakiwi kuruhusu kiburi. Unapokosa utii, unakuwa una kiburi, unakuwa una hali ya uasi ndani mwako, vitu ambavyo havimpendezi Mungu. Tusichafue maisha yetu ya wokovu kwa kukosa utii. Vingine tumepuuzia tu kirahisi rahisi. Wakati viongozi wetu wametuambia jamani, tuje muda fulani tufanye usafi, uko na watafanya wengine. Lakini na wewe ni sehemu ya wale watu walioambiwa na ulisikia, na pale hukutoa hata udhuru, ukasema ndio tutakuja, alafu muda uliofika ukaendelea na ratiba zako, na wala hata huna mpango wa kuomba msamaha kwa viongozi wako kwamba jamani, mimi nina dharura, unajua siwapo tu watafanya. Hayo maisha tusiyazoelee, yanaharibu, yanachafua wokovu wetu. Tujifunze kuwa watii. Ndiyo, kuna wakati utakuwa una dharura, toa taarifa, waambie viongozi wako kwamba ni kweli kuna hili, lakini sintaweza kuja, iko hivi, iko hivi. Sio wanakaa wanakusubiria hauji. Tumekubaliana ni ibada, tumekubaliana wote, tulikubaliana wote kwa habari ya ibada, lakini watu hawaji ibadani, watu hawafiki. Tuna safari ya kwenda mbinguni au tumeahirisha? Yaani maisha ya Ukristo ni hivi vitu vidogo vidogo. Tusipuuzie hivi vitu vidogo vidogo. Mungu anaviangalia, anavithamini. Kama tunashindwa kuwa uaminifu kwa mambo madogo, anasema tunawezaje kuwa uaminifu kwa makubwa? Anatuona kabisa hatufai kuwa uaminifu kwa makubwa. Kwa hiyo kupitia semina hii Mungu anatafuta watumishi, lakini watumishi walio watakatifu, watumishi walio watii. Sasa wewe kama unakosa utii, Mungu atakapoachilia huduma kubwa ndani mwako, kweli sitakuwa tatizo? Na kama huwezi kutii tu hivi kidogo, utatii hata maelekezo ya Roho Mtakatifu. Si utaanza kupandisha tu mabega, unaona hapa natakiwa nifanye. Mwisho wa siku unajikuta unafanya peke yako, Roho Mtakatifu ulishamwacha huko. Ile huduma badala ya kuleta baraka inaleta makwazo katikati ya kanisa. Kwa hiyo tutilie maanani utakatifu na utii. Mwisho kabisa, naomba tusome Injili ya Yohana sura ya 12 mstari wa 26. Yohana 12 mstari wa 26. Neno la Mungu linasema, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwa. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Haya ni maneno ya Yesu. Ni maneno ya Yesu. Alikuwa anaeleza kwamba mtu akinitumikia anifuate, mimi nilipo na yeye ndipo atakapokuwepo. Wiki hii tuna wito wa kumtumikia Mungu. Chagua kumtumikia Mungu. Ukichagua fungu la kumtumikia Bwana, Bwana atakuwa pamoja na wewe. Bwana ataenda pamoja na wewe. Na sasa Bwana anasema kwamba Baba atakuheshimu. Hakuna heshima iliyo bora kama kuheshimiwa na Mungu. Tunatamani tu kupata heshima za wanadamu, ya Mungu ni zaidi. Mungu amesema atakuheshimu kama utachagua kumtumikia. Leo dhamiria kumtumikia. Amua kumtumikia katika eneo lile ambalo Bwana amewekeza ndani mwako, lile lililo katika uwezo wako. Mungu hata kudai yale ambayo yako nje ya uwezo wako. Hana utaratibu huo, hapana. Anataka ufanye kila mmoja kwa namna ambavyo amekubariki, kwa namna ambavyo amewekeza ndani mwako, ndivyo ambavyo anakutegemea ufanye. Amua kuinuka, mtumikie Mungu ili Bwana akuheshimu. THM ni wakati wa kumtumikia Bwana ili Bwana aonekane Kwa viwango visivyokuwa vya kawaida kwenye kanisa letu. Mungu atubariki. Karibu mchungaji.